Aliangalie bala angeniua mimi, wakamwacha huyu.
Ni vilio, simanzi, majonzi yamewagubika wakazi wa mtaa wa Mtakuja, kata ya Malolo, manispaa na mkoa wa Tabora, na hii ni kufuatia tukio la kikatili ambapo ni baada ya kukutwa mwili wa mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 7, mwanafunzi wa darasa la kwanza katika moja ya shimo la kuchimbia mchanga lililopo mtaa huo, akidaiwa kubakwa na watu wasiojulikana wakati akiwa anatoka shuleni.
Hii ni AzimoTV Media.
Jamani, dada amekuwa mtoto wangu.
Kufika hapo kwa mzee huyo nikakuta vitoto hivyo, mbona pale kuna watu, kuna nini? Nafika hapa nimeangukia hapo mpaka hivi nakuta bibi yake analia, akasema muone mjukuu wako tuliokuwa tunamsema ameshakufa. Ndo nikarudi kuwaita majirani.
Tulivyoenda darasani saa 4 sijamuona, nikaamua ngoja tu nikae darasani. Nikakaa darasani, kengele ilivyogongwa nikakaa, tukaandika somo moja, nikarudi mimi na Sara nikawa nimemwacha pale. Nimetoka shule nimeenda pale nimekuta viatu na daftari moja, nikasema sijui begi lake liko wapi, nikaamua nimtafute nikamkosa, nikaamua niende nyumbani. Bibi akaniuliza hivi, yu yuko wapi? Nikamwambia sijui, mimi nimekuta tu viatu na daftari moja. Akasema twende tukamtafute. Bibi akapita huko kwenye mawe, mimi nikapita huku, ndio kuja kuangalia kwenye shimo yu.
Sisi kama wananchi wa kata ya Malolo tumesikitishwa kwa kitendo ambacho kimetokea kwa siku ya leo cha kuona mtoto mdogo kama huyu anafanyiwa vitendo vya ukatili. Ni vitendo ambavyo havikustahili kutendewa kwa mtoto mdogo kama huyu. Hivyo basi, kama wananchi wa kata ya Malolo tulikuwa tunaiomba serikali iliangalie jambo hili kwa upana zaidi, lakini pia hata hawa walioshiriki kufanya vitendo vya ukatili dhidi ya mtoto huyu wafuatiliwe na wakamatwe. Ni vitendo ambavyo vinasikitisha, kwa sababu itatubidi tuache kazi tufanye kazi ya kuwa tunawapeleka watoto mashuleni na kuwafuata. Tutafanya kazi zetu saa ngapi za kuwatafutia riziki zao, na tutafanya kazi zetu saa ngapi za kutafuta riziki za kila siku.
Usingesoma, usingesoma.
Inawezekana ikawa kina sura mbili. Aidha ni katika namna tu ya kubaka kwa sababu mtu amefikiria kubaka tu, aidha ni namna ya kubaka kwa sababu ya imani za ushirikina. Mimi nitakuwa na shauri serikali inapowakamata watu kama hawa au kukiwa kuna viashiria vya watu kama hawa, basi ichukue hatua kali za kisheria, wafikishwe kwenye vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kubaka, matukio ya ubakaji yamekuwa yakifanyika, lakini sio katika sura hii. Hii sura ya kipekee ni sura ya kusikitisha sana, imetutia doa sana sisi wana Malolo na imetupa huzuni kubwa sana, pata huzuni kubwa sana, jambo la kusikitisha.
Baada ya kupigwa simu naambiwa kwamba kuna mtoto amebakwa, mtoto wa mzee fulani kabakwa, na nimekuta kweli mtoto huyu amefariki hapa, lakini siwezi kusema moja kwa moja kwamba kwa watu wanavyosema kwamba amebakwa, kwa sababu hii sio kazi yetu, hatuwezi kujua kwamba huyu mtoto kabakwa au kafanyaje, kanigwa, hatujui, ila tumemkuta amekufa. Ehe, kwa hiyo hicho ndo kilichotokea.
Hili ni tukio baya. Kwa mimi naombeni msije mkatulaumu sisi kwenye swala kama hili, hatuko tayari. Jamani, mimi binafsi siko tayari kwenye hili, tunaona wabaya. Na nasema kwenye hili tukio hawa watu mimi na imani watakamatwa. Hapa watu wanavunja mawe kule, nyumba zimezunguka. Nina imani huyu mtu atafanyeje? Atakamatwa. Tunaiamini serikali yetu na tunaenda kufanya kazi. Tusije kulaumiana. Nitaka tu niseme hicho. Tusije kufanyeje? Kulaumiana. Sisi.
Usisahau kubonyeza neno subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele na kushare comment hapo, nitazipitia ili uendelee kuwa mwanafamilia wa AzimoTV Media kupata matukio yanayojiri hivi punde na matukio mazito yanayoendelea nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kwa muda wako.